Maji, niko na mgeni rasmi ambaye leo kwenye sherehe, kwenye mahafali yetu ya kidato cha nne ya sekondari Mbuga, amekuwa akihudumia kama mgeni rasmi. Nina machache ya kuzungumza naye, atajitambulisha anaitwa nani, tutamfahamu. Karibu sana mheshimiwa.
Asante sana.
Unaitwa nani? Mtazamaji atamani kufahamu.
Kwa majina naitwa Edwin Pascal Ngazenga. Ni mzee wa kanisa la Waadventista Sabato Mwaya, lakini pia na kaimu nafasi ya mchungaji. Nina furaha kubwa kuwepo katika tukio hili la kihistoria. Kwa kweli tukio limekuwa kidogo, lakini limekuwa kubwa sana. Limegusa mioyo ya watu na limekuwa na baraka kubwa sana mbele za Mungu.
Yes. Naam, umekuwa sasa mgeni rasmi kwako. Vipi wakati unapokea barua ya kuwa mgeni rasmi, kipi ambacho ulifikiria?
Mara nyingi jukumu la kuwa mgeni rasmi huwa linaambatana na majukumu.
Yes.
Wengi huwa tunaogopa kwa sababu unaamini ya kwamba kutakuwa na michango, kutakuwa na gharama kidogo kubwa.
Yeah.
Mwanzo nilipopokea ujumbe huu ndani ya nafsi yangu nilisita. Mwanzo nilipokea kwa furaha, lakini baadaye nikatoa huzuni kwamba kutokana na hali ya uchumi siko vizuri sana, nilikuwa naomba niahirishe, lakini basi watu wa Mungu walinitia moyo kwamba hapana, tunakuomba tu uje utubariki. Na kwa kweli nimekuja leo na nimeguswa sana.
Hongera sana. Kitu kingine, wageni rasmi mara nyingi huwa wanahudhuria kwenye sherehe mbalimbali. Anapokuwa anahudhuria, watoto watasoma mahitaji yao wanayohitaji wafanyie mgeni rasmi, lakini baada ya hapo wageni rasmi wanaingia mitini. Sasa kwako tutegemee nini?
Kwanza ile barua ambayo amekabidhiwa mgeni rasmi ninayo, na vile vitu vyote ambavyo niliahidi kwamba nitavifanya mimi nimeviwekea alama kwamba ninapoondoka naenda kuanza kuvifanyia kazi.
Unayo. Ndio. Yes.
Na kwa sababu mimi ni mtu wa kiroho siwezi kufanya mambo ya uhuni.
Yeah. Mtu wa kiroho hawezi kufanya kweli mambo ya jeuri. Lakini kitu kingine, tumeona hapa shule mbalimbali zimehudhuria, wamekuja watu wa Ebuyu, wamekuja watu wa Selina, wamekuja kuhudhuria Mbuga. Kulikuwa na changamoto gani kubwa ambayo umepitia kama viongozi kwa ajili ya kuandaa na kuwaweka sehemu moja hawa wanafunzi ili tukio lao liweze kwenda kwa usalama na kwa uzuri zaidi kama ilivyofanyika?
Changamoto zipo, palipo na mazuri huwa hapakosi changamoto. Changamoto mojawapo ambayo imetusumbua sana ni kwenye issue ya usafiri.
Yeah.
Tulitamani tuwe na watu wengi zaidi ya hao, lakini tumeshindwa kwa sababu ya usafiri. Na kingine kilichofanya hali iwe ngumu, miundombinu, kwamba hali ya barabara sio nzuri, lakini pia daraja unapovusha gari au unapovusha toyo ina kulazimu uchangie karibu shilingi 3,000, 4,000 mpaka 5,000.
Ndio.
Sasa vyombo vingi vya usafiri vimekuwa na gharama ya juu sana. Kwa hiyo changamoto ni kwamba tumeshindwa kuleta washiriki wengi na wadau wengi, lakini basi tunamshukuru Mungu, wengi kwa jitihada zao, japo hatukuwa na chombo cha usafiri cha pamoja, ila wote walikuja kwa usafiri binafsi.
Yeah.
Kwa hiyo tunawapongeza, tunawatia moyo wale wote ambao walijitoa kwa ajili ya kuja. Bwana awabariki sana.
Wewe ni mkaimu mchungaji sasa. Neno la mwisho kwa washiriki wote, kwa maana ya watu wa mtaa wako wa Mwaya, unawaambia nini cha kuwatia na kuwatia moyo?
Ninachowaambia katika matukio haya, asipange mtu mwingine kukosa siku nyingine. Biblia katika kitabu cha Zaburi inatuambia onjeni muone ya kuwa Bwana ni mwema.
Asante.
Mimi leo nimeonja na nimeona utamu wa matukio haya.
Yes. Ndio.
Kwa hiyo niwahamasishe wengine waonje, waje waonje awamu nyingine, na wakionja hawataacha kuja.
Amina. Mungu akubariki sana kaka.
Asante sana.